Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Boss Lady, Zari the Boss Lady kutokea South Africa, Mama T, mama watano, mama pekee ambaye ana maintain uzuri wake, mama pekee ambaye anawatikisa watu wote kila sehemu, pande zote za dunia. Anawanyosha kwa uzuri wake, amebarikiwa. Kwa mambo ni bulbul, mambo ni burudani. Zari the Boss Lady bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha moja safi kabisa kama amependeza akiwa kwake. Nyumba ya Zari ni kubwa sana kiukweli. Wanaangalia ndani ilivyo distance, unaangalia ilipo dining, ilipo wapi ni nini, kubwa sana kiukweli. Ndani ni hekalu, ni zile nyumba ambazo mtu anajenga kweli ya kuishi, nyumba ya ndoto. Lakini wengine huwa tunajibanza tu kwenye nyumba kwamba as long as na silali nje na lala ndani, haina haja ya kusumbuka. Kwa hiyo Zari anaishi maisha mazuri sana, licha kuwa kuna watu haters ambao wanamuongeaga Zari hana kitu chochote, Zari hana maisha, Zari anazidiana nani, Zari ana maisha mazuri jamani, tuache roho mbaya. Zari yuko vizuri sana. Vile vile bado ni mwanamke mrembo, anavutia. Kupitia ukurasa wake ameweza kuposti picha hiyo, mtoto akiwa amependeza kabisa, akiwa na furaha mwenyewe kwa sababu Baba T ndani ya mjengo, unajua Baba T alikuwa pale nini, anaspendi maisha ya siku mbili tatu hivyo, ana enjoy, wanakula vizuri nini, anafurahi. Kwa mtoto alikuwa anawaka, anajipendezesha, aendelee kumfurahisha Mondi. Zari baada ya kuposti picha hiyo akaja kwa kusema kwamba keep showing up, endelea kuonyesha jinsi ulivyobarikiwa, endelea kuonyesha watu jinsi ulivyobarikiwa. The devil does not like it. Lakini kumbuka shetani huwa hapendi. Yaani unapoonyesha ulichobarikiwa, unavyoonyesha Mungu anavyozidi kukupa njia nzuri, anapokufungulia milango yako, kumbuka hicho shetani huwa hapendi. Endelea kujionyesha kwa watu, endelea keep showing up. The devil does not like it. Kwamba shetani hapendi hicho kitu cha wewe kujionyesha, atatafuta namna ya kukushusha, lakini Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe. Huyo akasema kwamba the devil is a liar, shetani ni muongo. Wanasema kwamba kuna mtu kasema alikataa selfie na wewe. Mambo ni moto sana. Wanasema kwamba tell them must leave you alone with your family. Wanasema kwamba looking so beautiful my dear. Wanasema kwamba mwambie kaka arudi jamani, tunampenda sana. Wanasema kwamba nakupenda Mama T, nakupenda Mama T, nakupenda Zari wangu kipenzi, nakupenda Mama T, nakupenda Zari wangu kipenzi. Mwanamke mmoja msafi, mwanamke mmoja mzuri, mwanamke mmoja ambaye kabarikiwa, mwanamke mmoja ambaye ana kila kitu, amebarikiwa watoto, amebarikiwa mali, amebarikiwa akili. Ni mwanamke fulani ambaye tunaweza kusema yuko smart kwa kila engo, yuko poa kwa kila mahali. That is a boss lady. Wanasema kwamba nakupenda Mama T sana, very true. Wanasema kwamba absolutely beautiful, wewe mwanamke ni mrembo sana, absolutely beautiful. Huyo anasema kwamba hivi kuna mwanamke yeyote ambaye anaweza kupambana na huyu mwanamke, kwa sababu Zari anaonekana ni perfect for every corner, kwamba Zari anaonekana yuko perfect kila kona, mbarikiwa kila engo, kanyoka kila sehemu, kabarikiwa na kila kitu anacho. Ni kitu gani ambacho hana Zari? Kitu gani ambacho Zari unaweza kusema kwamba oh, hana gari, hana nini, lakini Zari kila kitu anacho. Unasema kwamba shemu wetu sie nice one, sema my woman, sema Mama T beautiful Zari, sema mama Zarina perfecto beautiful Mama T, anasema kwamba what a great picture. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba du, mbona mambo ni pambe, mambo ni bulbul. Anasema Zari tunakupenda, Zari wewe ni kiboko, Zari wewe ni marikia. Zari wewe ni malikia, watu wanakupenda sana. Na mimi pia nakupenda Zari. Kwa ukija Tanzania njoo nitembelee na mimi. Anasema kwamba Zari ni kama vile ana miaka 26 hivi, bado mrembo. Ya, anajitunza. Unajua wanasema kwamba pesa ni sabuni ya roho. Yaani ukiwa na pesa unafanya kitu chochote ambacho unakitaka wewe, unaishi maisha ambayo unayataka, unakula chakula unachokitaka, sio kile chakula unachokipata. Unajua tulio wengi huwa tunakula chakula tunachokipata na sio chakula tunachokitaka. Si unajua kutofautisha tofauti, kuna chakula unachokitaka na chakula unachokipata. Yaani leo unataka kula kuku. Hicho ndio chakula unachokitaka kutoka moyoni mwako. Lakini sasa unajikuta kuna dagaa, kwa umepata dagaa, kwa inabidi ule hicho hicho.
Hizo dagaa ndo ule, lakini sasa ulichokuwa unakitaka wewe haujakipata. Kwa ndo hivyo, wakina Zari wanakula chakula ambacho wanakitaka na sio kile ambacho wanakipata. Huyu anasema kwamba love you Mama T, wanasema kwamba amen. Wanasema kwamba mke ya Simba wewe ni moto, tunakupenda sana. Sasa boss lady, Zari the boss lady, beautiful my queen. Wanasema kwamba so cute baby, we miss you so much. Leo unakuja Tanzania. Wanasema kwamba classmate eti ile kweli sauti ni ya Rayvanny. Wanasema kwamba Zari kasema hata mkisema nini anampenda hivyo hivyo Diamond. Wanasema kwamba bossy baby tunakuelewa sana. Wanasema kwamba rembo sana huyu, amazing. Wanasema my lovely, you are looking so dope. You are looking so dope. Z the boss lady, my queen. Wanasema kwamba sex coming, okay. Wanasema kwamba Zari the boss lady, nashangaa hawa wanaume mbona wanahalalisha, wanafaa wakuoe tayari, wanalalalisha. Huyu anasema kwamba mdada mwenye roho yake hunaga vinyongo vya kipuuzi, ndio maana Mungu anakubariki. Keep shining my lady. Anasema kwamba Zari ujue, nasubiri upambe ule mti wako huwa unanihamasisha sana. Okay. Anasema kwamba big family, Zari, we love you so much, tunakupenda sana. Unasema kwamba hello, unasema kwamba beautiful as usual, mwa mwa mwa, nakupenda. Unasema kwamba keep showing up with Diamond, the devil does not like it. Unasema kwamba we wow, stunning gorgeous. Unasema kwamba yes baby, boss lady. Unasema kwamba anasemaje? Unasema there is standing before us a professional pose. Anasema kwamba in all her glories is the woman dazzling beauty, Cleopatra of our time. Wanasema kwamba una uzuri sana kubwa la madui. I love you this one. Wanasema kwamba tumeambiwa uko na roho nzuri sana Zari. Wanasema kwamba na siku zote bila kutaja jina la Zari hakuna kiki mjini jamani, haya mambo ni hatari sana. Wanasema kwamba wow beautiful. Wanasema kwamba shame kama shame, piga kelele kwa shame wake wewe, tunakupenda zi wetu. Wanasema kwamba beautiful omukwano gwa na enjoy. Sema Zari wa moto, Zari wa moto mno, usijali shame, tumekuzoea. Wanasema kwamba the queen always on point, uko vizuri sana dada. Wanasema kwamba Zari kwa kweli wewe ni kiboko, yani kukaa na Baba T masaa 48 tu watu wanalia machozi kila kona, kilio jamani, hebu jifanye kama mnaoana hivi ili watu wafe maana joto limezidi, watu wanakufa kwa presha. Zari wewe ni habari nyingine, wewe ni kiboko. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuja kusoma taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.